Kuniona kwenye mechi za kirafiki, atahitaji kuniona kwenye mazoezi. Kwa hiyo mimi nahitaji kufanya juhudi mara mbili ile ambayo nilikuwa naifanya Difaa. Kwa hiyo nahitaji kumuonesha mwalimu, nahitaji kuonesha uongozi wa timu ambao wamenichukua na wachezaji wenyewe pia, kwa sababu hata wachezaji wenyewe wakiona huyu mtu ana kitu, basi atatusaidia.
Msuva amesaini mkataba wa miaka 4 kuichezea timu hiyo ambayo ina rekodi nzuri kwenye soka la Morocco na Afrika kwa ujumla, ambapo kwa mwaka huu ilitolewa kwenye hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Msuva amecheza misimu mitatu ligi ya Morocco akiwa na Difaa Al Jadida na sasa anajiunga na miamba hiyo ya jijini Casablanca kwa mkataba wa miaka 4. Klabu ya Yanga imekiri kuwa mtendaji mkuu wake Senzo Mbatha Masingiza anashikiliwa na jeshi la polisi mkoa wa kipolisi Kinondoni kwa tuhuma ambazo bado hazijawekwa wazi. Akiongea na TBC kwa njia ya simu, afisa uhamasishaji wa klabu ya Yanga Antonio Nugaz amesema Senzo aliitwa kituo cha polisi kwa mahojiano na bado wanaendelea kulifuatilia swala hilo ili waweze kupata ufumbuzi.
Aliitwa mchana kwa ajili ya mahojiano. Kwa hiyo official statement yoyote kuhusiana na Senzo Mazingiza tutakuja nayo kama itakuwa kuna jambo lolote la kimahakama ama la kipolisi, lakini shauri likishakuwa pale aliruhusu kusemwa.
Tatizo kubwa ni nini hasa?
Hata mimi sijui,
Na bado kufanyiwa mahojiano, aliachiwa au bado yupo mikononi mwa polisi?
ndio maana nikwambia tutakuja na official statement na utaiona. Kila mwenye haraka adiriki kula tamu.
Kwa nini hamtaki kuweka wazi?
Mamlaka ya kisheria utakurupuka tu uweke wazi, wakati chini ya mamlaka ya kisheria unafuata mkondo na taratibu, halafu ndo unakuja na statement. Hebu waambie mashabiki, wanachama na wapenzi wa Young Africans watulia, kiko under control. Hii ni Young Africa, wasiwe na wasiwasi wa aina yoyote.
Linaweza kumalizika hivi karibuni?
Omba dua, halina shida hilo, ni vitu vidogo tu katika mifumo ya kiuongozi, hivyo ni vitu vidogo sana, na pale ni vitu vya kawaida, hususan pale mtu ambapo ilikuwa ni moja kati ya nguzo. Hata wewe mtu akija akikuibia nguzo ya nyumba yako itapinda, ama akiivunja itapinda. Kwa hiyo utahisi yule mtu hakupendi ama anakuombea mabaya. Kikubwa tu tuombe Mwenyezi Mungu kheri na fanaka zitapatikana kwenye hili, litapita na maisha mengine yataendelea. Lakini wape salamu, waambie kabisa hii ndio Yanga Afrika sasa.
Senzo alijiunga na Yanga mwezi Julai mwaka huu akitokea klabu ya Simba ambako alihudumu kwa muda mwaka mmoja akiwa mtendaji mkuu wa klabu hiyo. Rais mpya wa awamu ya 8 wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema ataandaa mikakati kabambe ya kuendeleza michezo visiwani humo na kurudisha msisimko wa ligi kuu ya soka ya Zanzibar iliyopoteza mvuto wake. Rais Mwinyi ameonyesha masikitiko yake kwa timu za Zanzibar kuwa dhaifu na kukosa nguvu ya kutoa upinzani na ameahidi kutafuta udhamini ili kuinua ligi hiyo na michezo mingine visiwani humo.
Kwa upande wa michezo tutafanya mengi, lakini kubwa sana na ambalo linanifadhaisha moyo ni kupotea kwa msisimuko wa ligi ya soka ya Zanzibar. Za nyuma timu za Zanzibar za Small Simba, Malindi, Mlandege na KMK Zilikuwa ni timu zenye sifa ya kuchachafya timu za bara na Afrika Mashariki. Tutawekeza kwenye michezo katika kuibua, kulea na kuendeleza vipaji vijana. Hii itakwenda sambamba na kukaa na wadau wa soka kutafuta jawabu la kuamsha msisimuko wa ligi yetu ya Zanzibar.
Michezo mingi imekosa nguvu kwa sasa visiwani Zanzibar kutokana na kukosekana kwa udhamini, na mipango hiyo ya Rais Mwinyi itasaidia kurejesha hadhi ya sekta ya michezo kwenye visiwa hivyo vya marashi ya karafuu. Kamisheni ya ngumi za kulipwa hapa nchini imeahidi kurejesha rekodi zote za mapambano ya wanamasumbwi wa Kitanzania kwenye mtandao wa BoxRec unaotunza rekodi za mapambano hayo baada ya kufutwa kwa rekodi hizo. Akizungumza na wanahabari jijini Dar es Salaam, katibu wa kamisheni ya ngumi za kulipwa Yaya Poli amesema swala hilo linatafutiwa ufumbuzi na kuahidi kuendelea kuimarisha utunzwaji wa rekodi za